Seneta wa Nairobi Johnston Sakaja amekana kuhusishwa na kampuni moja inayodaiwa kunufaika kupitia kashfa ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.8 ya uagizaji vifaa vya matibabu KEMSA. Wakati huo huo, mkurugenzi wa uagizaji vifaa KEMSA Charles Juma amesema kwamba afisa mkuu mtendaji wa KEMSA John Manjari ndiye aliyebariki ufisadi katika taasisi hiyo. Seth Olale na maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa uagizaji vifaa vya matibabu KEMSA Charles Juma aliambia kamati maalum ya bunge ya kuchunguza utumizi wa pesa za umma kwamba alifahamishwa na katibu wake kuwa seneta wa Nairobi John Sakaja alifika katika afisi za taasisi hiyo kupokea barua maalum ya uagizaji vifaa vya matibabu kwa niaba ya kampuni moja ijulikanayo kama Shop and Buy.
From the information from the secretary that she found the Honorable Sakaja was seated there.
Okay.
So I don't know whether it was the letter was for him or, but that's the person she met there.
Aidha, imebainika kwamba kampuni hiyo ya Shop and Buy haikuwa imeidhinishwa kusambaza vifaa vya matibabu KEMSA na ilichelewa kuwasilisha bidhaa hizo kinyume na sheria za uagizaji. Hata hivyo, Seneta Sakaja ameiambia NTV kwamba madai hayo si ya kweli na kwamba yeye sio mkurugenzi wala mwakilishi wa mauzo wa kampuni ya Shop and Buy. Makampuni mengine yaliyohusishwa na ufisadi KEMSA kulingana na Juma ni Wallabies na Everywhere. Aidha, Juma alimlaumu afisa mkuu mtendaji John Manjari kwa madai ya kutekeleza uhalifu wa kiuchumi KEMSA kupitia utoaji wa zabuni bila kufuatilia sheria za uagizaji bidhaa.
We did not do retrospective procurement for this because the date they were given to supply, they delayed. They were not able to work for time. But when they were not, the letter was not even also cancelled. They were given an extension by the CEO.
Hayo yakijiri, kamati maalum ya Seneti inayochunguza kashfa ya ufisadi KEMSA inataka waziri wa afya Mutahi Kagwe kuruhusu KEMSA kuuza vifaa vya matibabu vinavyokaribia kuharibika kwa kaunti mbalimbali kwa bei ya sasa sokoni.
If they continue to keep quiet and these items stay here longer, then KEMSA will lose more because the prices are coming down.
Ni miezi minne sasa tangu uchunguzi wa ufisadi KEMSA kuanzishwa, lakini kufikia sasa wanaohusishwa kwenye kashfa hiyo wanaendelea kulaumiana katika kamati tofauti za bunge. Seth Olale, NTV, katika majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.